Wageni wataka kuimba. Karibu.
Wageni wao.
Haleluya. Basi wageni wanapojiandaa kuimba, naomba tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, katika jina la Yesu, tuna kila sababu ya kukushukuru wewe peke yako Mfalme, ambaye kwetu umefanyika sadaka kupitia mtoto wako Yesu Kristo ulivyotoa pale msalabani afe kwa ajili yetu. Wewe Jehova ndiwe asili ya sadaka. Watoto wako tumefundishwa hivyo, tunapokuja nyumbani mwako, e Bwana, tusije mikono mitupu. Tunavyo vichache kati ya vingi ulivyotujalia na kutukirimia katika maisha yetu, tunavisogeza madhabahuni pako, e Bwana. Tunaomba ukavitakabari vikakubalike kutenda kazi shambani mwako, na zaidi ya yote, e Bwana, ikawa sababu kwako kubariki kazi za mikono yetu. Maisha yetu pia na mioyo yetu na nafsi zetu tunavitoa kwako, maana wewe Bwana umeyashika maisha yetu kiganjani mwako. Wewe ndio unayeshughulika usiku na mchana. Tena katika neno lako umesema hulali wala husinzii kwa ajili yetu. Baba, tunakutukuza. Sante, watoto wako tunanyenyekea na kushuka kwako, hatuna budi kupungua ili wewe Bwana uzidi kutukuzwa na kuinuliwa. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Naomba wote tusimame tunapomkaribisha mama kwa ajili ya neno. Amen. Naomba tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliyeketi juu palipoinuka, mfalme mwema, mwenye uweza, mwenye nguvu, Baba uliye mwaminifu siku zote, tunasema asante Bwana kwa ajili ya kibali ulichokiachilia ndani yetu. Bwana, ulikuwa nasi katika kipindi cha sifa, katika kipindi cha matoleo. Yesu, tazama ni muda mwingine tena tunakwenda kusikiliza maneno yako. Bwana, tumeleta mioyo yetu kwako ikiwa kama sadaka. Mfalme mwema, tunahitaji kufundishwa na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wote tuseme amen.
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 Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Piga makofi mengi kwa Yesu. Shangilie Jehova. Tusalimiane hewani. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.
Kwa kweli mbinguni ni kuzuri. Unaangalia mambo yaliyoko hapa, si yuko mbinguni kutakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Basi ninawapenda, ninamshukuru Mungu kunipa neema na kibali cha kuwa nanyi jioni ya leo. Asante kwa kuwa mtumishi wa Mungu amekwisha kuomba, basi hatuna budi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu linasema vita ya miungu katika ulimwengu wa roho. Vita ya miungu katika ulimwengu wa roho. Kuna vita kali ambayo tunapambana nayo siku hadi siku. Tunapambana katika ulimwengu wa roho. Miungu inatengenezwa, miungu inatengenezwa na familia. Familia inaweza ikatengeneza mambo yake ikayawekea masharti, ikasema sasa mtu akivuka hapa hawezi kufanikiwa au anaweza akafanikiwa. Kwa hiyo unaweza kukuta ziko familia zingine zimefungiwa kabisa, na baada ya kufungiwa zikajikuta hakuna kinachoendelea, na ile kazi inatembea kwa sababu ni miungu, kwa hiyo inatembea. Lakini hapa tumemleta Bwana wa miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaye Mungu wa miungu ambaye anatawala miungu yote.
Yote.
Huyo ndiye ambaye tumemleta. Basi kwa jinsi anasema jitoe katikati yao ili waweze kuokoka. Bila kujitoa katikati yao si rahisi kuweza kujua kwamba yupo Mungu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 17. 16, mlango wa 6 Wakorintho wa pili, alafu mstari wa 17 nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Tokeni kati yao, tokeni kati yao. Tunao ndugu wengi tunaotamani wangemjua Mungu, lakini wakati mwingine hawawezi kumjua Mungu kwa sababu hatujatoka kati yao, tukatengwa nao. Yaani ina maana tunafanana na maisha yao na matendo yao na kila kitu, lakini pale atakapoona wewe uko tofauti nao, ni rahisi kuweza kumjua huyu Mungu. Alafu basi sisi ni vizuri tukaweza kuwa hata na nafasi ya kumtolea Mungu kwa ajili ya ndugu zetu, kwa sababu sadaka ina nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika Methali 6, Methali 6 mstari wa 31, tunayo miungu tunayopambana nayo. Naomba ukipata unaweza ukasoma.
6 mstari wa 31.
Methali 6 ule mstari wa 31 nasema, lakini akipatikana atalipa mara saba.
Anzia 30 pale.
Anzia 30. Watu hawamdharau mwivi akiiba ili kujishibisha iwapo aona njaa, lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake.
Amen.
Amen.
Watu hawamdharau mwizi akiiba ili kujishibisha njaa. Mara zote mwizi anapoenda kuiba anataka ajishibishe, apate mahitaji yake kwa siri, lakini siku akikamatwa, hata mali zake alizonazo zitauzwa ili aweze kulipa. Sasa kama sisi tunaye Mungu ndani, huyu adui anayekufuatilia lazima akamatwe, ahukumiwe, alipe mara saba kwako. Ile mitego iliyowekwa juu yako, kama wameiweka mitego, huyu adui tukimkamata lazima ahakikishe kwamba atalipa mara saba, kwa sababu Mungu wetu tuliye naye ni mkuu kuliko kitu kingine kilichoko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema kwamba huyu mwizi akishikwa, hata mali yake yote itauzwa. Sasa kumbe miungu baada ya kuijua, ina maana wewe utafunguliwa, utakuwa salama. Hawa ni maadui ambao tunapambana nao siku zote za maisha yetu. Tunapambana nao, kila kabila linapambana, kila ukoo unapambana, kila ukoo umekamatwa kwa sehemu fulani. Unaweza ukakuta kwamba mtu amekamatwa. Kuna ukoo ambao umetamkiwa kwamba hauwezi kufanikiwa. Kuna ukoo ambao umetamkiwa hautaolewa. Nikutana na watu ambao wamesoma sana, wana mali, wana kila kitu, lakini aliye wa kiume hajawahi kuoa. Yani anapofikia kuoa mambo yanaharibika, na huyu binti anapotaka aolewe mambo yanaharibika. Kwa sababu ya nini? Ya miungu. Tayari wamefungiwa kwamba hapa huwezi ukatoka. Kuna watu wameambiwa kwamba ukifikia miaka fulani. Pana mtu mmoja alifariki mwaka juzi, lakini baada ya kufuatilia tukajua kwamba kumbe miaka waliokuwa nayo ni miaka 49. Kwa hiyo wakifika 50 hajawahi katika ukoo wao kuvuka. Sasa ile ni miungu. Sasa jinsi gani watu wanavyoteseka katika maisha walio nayo, wanatembea lakini wamefungiwa. Anatamani kutoka anashindwa, anatamani ainuke, akiinuka akiinuka anaporomoka chura, anakata na tamaa kwamba hii sio biashara. Kumbe kinachofanya ni nini? Ni miungu. Lakini ukijitoa humo ukakubali kuishi na Yesu, Yesu atakusaidia, maana alikuja kukomesha hiyo miungu, alikuja kuharibu hiyo miungu. Kazi zote za adui zinaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Unaweza ukatoka kwa sababu umemkubali Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Hakuna miungu mbele ya Yesu, haipo. Kila kitu kinaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetamani kufanya vitu vingi, lakini kila ukienda ukienda vinakwama. Saa ingine vinakuporomosha, unarudi chini kabisa, unaanza tena upya, unaanza tena upya. Kati mwingine umetafuta sana, mchawi wako yuko wapi? Nataka leo nikwambie kwamba kuna miungu inayokufuatilia ya ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na ndio maana kunahitaji kumtolea sana Mungu sadaka, kumtolea Mungu. Kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya, lakini sijajua ninahitaji sana Mungu anipe neema na kibali. Kama baada ya wiki moja, wiki ya pili, nahitaji kwamba tukaibariki madhabahu kwanza, tukaibariki madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ujiandae Lakini naomba wote tukawepo kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema kwamba miungu inatengenezwa na mtu wa familia, haiwezi katoka mbali, iko ndani ya familia, inamaliza watu ndani ya familia. Hatuwezi tukawashinda bila kuwa na Yesu. Hatuwezi kushinda bila kuchukua hatua ya kumkubali Yesu. Tutaendelea kuwa mateka, tutaendelea kuteseka, kwa sababu adui anajua mahali aliposhika kwenye familia, amekamata pale. Unatamani ungetoka, hutoki. Kuna ukoo ambao hawawezi kusoma, hata msomi hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba wakwenda shule, kila anayekwenda ni kufeli tu. Yaani kuna ukoo mwingine ni kufeli, hata ungejitahidi vipi, lazima tafeli tu. Ni kwa sababu iko miungu. Ukifuatilia nyuma, hakuna aliyesoma, hakuna aliyetoka. Kumbe wewe uliokoka sasa, waambie kwa jina la Yesu, mimi ndio nitakuwa wa kwanza, lazima nisome, familia yangu isome, watoto wangu wasome, lazima wafike mbali kwa jina la Yesu. Unaanza kuikanyaga ile miungu na kukataa, sio kusema ukoo wetu ndio ulivyo. Kuna mtu anakubali kwamba ukoo wao ndivyo ulivyo, sisi ni maskini tu. Unafikiri unaweza katoka? Huwezi. Hata ungeuliza baba zetu walikuwa hivyo hivyo, lakini kumbe tumempata Yesu ambaye anaweza kaforce jambo hata lile lisilowezekana likawezekana kwa jina la Yesu. Ni jinsi gani umeamini? Vile unavyoamini ndivyo utakavyotoka. Lakini kama unaamini kiasi kwamba unaona kwamba Mungu huyu uliyemwamini ni mdogo sana, basi ataonekana mdogo kwako. Lakini ikiwa umeamini kwamba Mungu ni mkubwa, anaweza mambo yote, basi yeye atakuwezesha kutoka. Kubali kwamba kuanzia sasa nataka wanangu lazima waende, lazima waende, lazima wasome. Kile utakachokiweka ndivyo utakavyokwenda. Lakini unapofika hata kifeli unasema sema feli basi, hata mimi mwenyewe sikufika mbali. Ndio maisha yetu. Yaani utabaki hapo, hiyo ni miungu imekukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mwingine anasema utarudia, naona hukufanya vizuri, utarudia tena ili ufanye mtihani. Sasa usipojua hii miungu utateseka sana. Vita ya miungu ni hatari sana, kwa sababu inazuia kizazi hadi kizazi, inazuia kizazi hadi kizazi. Kizazi kile kinakuwa hivyo, kinaishi hivyo. Unaenda nyumba nyingine unakuta amebaki mama tu, watoto wote walishakufa. Yaani ni miungu inakula. Kuna agano liliwekwa, kuna madhabahu yao. Kwa hiyo lazima wewe utafuata njia ile. Lakini ukiwa umeokoka na Yesu, mwambie mwisho wako, wewe miungu ni hapa, mimi hunikuti tena, nimejiunganisha na Yesu Kristo, ninasonga mbele, hakuna maskini kwangu, hakuna kushindwa kwangu, nitakwenda mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa ukishakuwa ndani ya jina la Yesu, utashangaa ile nguvu inatembea na wewe, unapasua hata mahali ambapo huko pategemea, unatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Miungu inafanya kuporomoka maisha. Maisha yanaporomoka kwa sababu ya miungu. Kwa hiyo miungu ni uharibifu, ni uharibifu wa shetani. Anatumia njia hiyo ili kuharibu maisha ya watu. Lakini vizazi na vizazi vinaharibiwa kupitia miungu. Kutoka 12 kuanzia mstari wa 12. Kutoka 12 tukaone Mungu alivyoihukumu miungu. 12:12. Amen.
Kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 12.
Amen.
Nasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa Mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu. Kumbe Mungu ndiye anaweza kufanya hukumu juu ya miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Farao alichokuwa anajivunia ni miungu aliyokuwa nayo. Ndiyo maana anapomwambia Musa, nenda kamwambie Farao kwamba awaruhusu watu wangu watoke waende kuniabudu, anasema asipowaruhusu nitaleta radi, nitaleta maji yote yatakuwa damu, nitaleta mainzi mazito. Hivi vyote amevileta, akaleta chawa, akaleta radi zikapigwa, akaleta tauni, lakini bado Farao alikuwa akiona hali kama ile, anamkimbilia Musa, anamwambia Musa, yaani sasa hivi tu ukiliondoa hili na waruhusu waende. Lakini akishaliondoa lile tatizo, kiburi kinakuwa pale pale. Ni kwa nini? Kwa sababu bado ilikuwa haijaguswa miungu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mapigo hayo tisa yote yakapita, bado aliendelea kuwa na kiburi. Sasa Mungu akasema, ninakuja kuihukumu miungu ya Farao, miungu ya Misri, nakuja kuihukumu. Usiku nitapita, kila mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na kila mzaliwa wa kwanza wa wanyama. Ina maana kuna kuku, kuna kondoo, kuna ng'ombe. Kwa hiyo kila mahala kulikuwa na msiba mzito, na hata Farao mwenyewe aliyekuwa amekalia kiti alikuwa ni mwanaye. Kwa hiyo mwanaye akafa, aliyemtegemea kwamba angekalia kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile kilio kiliposikika, Farao alikubali kuwaruhusu. Akasema, Musa uko wapi? Njoo, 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 njoo. Hata watu wa Misri wote wakasema, mnataka tuwape na nini? Mara ya kwanza walikuwa wanalinga, wanasema siwaende, siwaende kwa Mungu wao, lakini wasichukue kitu. Lakini zamu hii baada ya kuipiga miungu walikubali kwamba mnataka tuwape nini? Walichukua vitu vyote walivyovitaka na kondoo na ng'ombe, walisema yatupasa kwenda na sadaka, maana hatujui Mungu atahitaji nini ili tumtolee sadaka. Hatuwezi kwenda hivi hivi. Kwa hiyo sadaka ina nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili miungu iweze kushindwa, wao wanatoa sadaka, lazima na wewe utoe nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza kama hutoi sadaka kanisani, hata kwa miungu hutoi. Sijui uko wapi, sijui uko wapi wewe. Yaani utabanizwa kokote, hueleweki. Chagua hili moja. Kama umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kikamilifu. Maanisha kumtumikia Mungu, maanisha kumtolea Mungu. Sio unamtolea Mungu huku umefunga ilizi. Pole. Unamtolea Mungu huku unaenda kwa waganga wa kienyeji. Pole. Yaani unapoteza muda wako. Amua kumtumikia Mungu. Mungu akasema nitaihukumu mwenyewe. Akaenda kuihukumu miungu ya Misri, akaihukumu miungu ya Farao. Kilio kilianzia kwa Farao, kila nyumba kulikuwa na kilio. Nani akamwangalia mwenzie? Hayupo kwenda kumwangalia mwenzie. Kila mmoja alikuwa analia. Ndio maana wakakusanyana. Walipokusanyana wakasema, jamani, hawa watu waondoke, hawa watu waende, yatosha. Mnataka nini? Mnataka nini? Tuwape kitu gani watu wa Israeli? Tuwape kitu gani? Sasa tunataka vitu, tunataka chakula, maana mwendo ni mrefu, tunataka ng'ombe, tunataka kondoo. Wakatamka vyote walivyotaka, haikutosha, wakawasindikiza. Lakini baada ya kupiga nini? Miungu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa bila kupiga hii miungu ni kazi ngumu. Watu unaweza kuwaona kwamba ni wazima unapotembea, lakini ukianza kufanya huduma ya maombezi ya mtu mmoja mmoja, Yesu asifiwe sana. Usijione kuwa salama, lakini kumbe hu salama, kwa sababu miungu ya ukoo bado unatembea nayo. Kwa hiyo hii miungu nimesema inatengenezwa na familia, maana adui wa kwanza ni yule wa nyumbani mwako. Vita ya Mungu ya miungu inaanzia nyumbani mwako mwenyewe, iko kwenye ukoo, inatembea, inakufuatilia. Hata ungelihama ukaenda wapi, unaweza ukaona koo zingine kama mtu amekufa lazima wasafirishe. Yaani hiyo ni lazima, watafanya juu chini, lazima wakazike kwao, maana ndiko kwenye miungu, ndipo ambako walishasemea kwamba sisi watu wetu hawatalala nje, lazima waje walale nchi, hata wangetoka wapi, lazima warudi hapa. Wanachokifanya ni miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nchi ya Tanzania ni kubwa sana, unaweza ukazika mahali popote, lakini hebu twende tukasome pale Mwanzo 49. Mwanzo 49 mstari wa 14. Kuanzia 14 pale. 14 na 15, mstari miwili hivi.
Mwanzo 49 ule mstari wa 14 hata wa 15, maneno yametunzwa hivi: Isakari na punda hodari ajilazaye.
Rudia tena, rudia tena.
Na
Rudia tena mstari huu.
mstari wa 14, Isakari ni punda hodari ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, inama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi wa kazi ngumu.
Yeah. Amen. Akawa mtumishi wa kazi ngumu. Isakari ni punda hodari. Isakari ni mtu, lakini ni punda hodari. Kazi ya punda ni kubeba mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasifiwa kwamba yeye kazi yake ni kubeba mizigo, lakini huyu punda huyu ajilazaye kati ya mazizi. Unaweza ukaenda Isakari ukachanganyikana na watu waliookoka, lakini wewe mwenyewe ukawa hujaokoka, bado una mizigo, bado unatembea nayo, bado unaendelea na mateso kwa sababu hujakubali Yesu akufungue, hujamwachia Yesu maisha yako. Kwa hiyo wewe umekuwa ni punda hodari. Unapotembea unaweza ukalala chini ya zizi la kondoo, unaweza ukajichanganya kabisa na watu wanaoimba haleluya, lakini una mizigo, unatembea na mizigo, unatembea na mizigo, hujawahi kuitua. Biblia inasema akaona mahali pa raha ya kuwa ni pema, aweza kuwa karibu na watu ambao wameamua kuwa na Yesu, akaona kweli kuwa unaimba ni raha kabisa, anajisikia raha, lakini ndani ana mizigo, anatembea na mizigo, maana ni punda hodari, ni punda hodari. Biblia inaniambia kwamba na nchi ya kuwa ni nzuri, maanake mahali pale akapaona ni pazuri, akainama bega lake lichukue mizigo. Kwa sababu ni mtu wa mizigo, lazima achukue mizigo punda. Hatungemweka wapi? Anajua kazi yangu ni kubeba mizigo. Kwa hiyo yeye anafanya utumishi wake mgumu kwa kazi ngumu. Hatungekuwa kwenye raha, utakuwa kwenye raha ipi wakati bado unabeba mizigo mizito? Hata kama punda amerukaruka, lakini anajua kuna kazi ya mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kuna kazi ya mizigo. Sasa huo ni utumwa wa kukaa kwenye mazizi. Unakaa mahali ambapo saa ingine hukustahili kuwepo. Kwa nini ukae kwenye mazizi? Kwa nini adui akufungie kwenye mazizi wakati unatakiwa kukaa mahali pazuri pema penye raha, lakini adui amekufungia huko. Unapotaka kuinuka, nakwambia kuna mizigo umebeba, Haleluya. Umeinamisha bega ili upate mateso. Kataa, inua bega lako. Kataa. Wewe mwenyewe una maamuzi ya kukataa. Wewe mwenyewe una maamuzi ya kukubali, ya kuendelea kuteseka. Yako mambo unayafuatilia kwamba ukoo wetu ukoje. Hata mimi nayeongea hapa naujua ukoo wetu. Ninapambana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ukoo na miungu yake. Kila ukoo na vitu vyake. Sasa usipoelewa utaendelea kuteseka kwenye hiyo miungu. Mkubali Yesu, toka katikati yao. Toka katikati yao. Kajitenge nao. Ili sasa uanze kuambia njooni kwa Yesu. Umeona kwa Yesu kulivyo kuzuri. Njooni kwa Yesu. Umeona kwa Yesu kulivyo kuzuri. Kwa sababu umejitenga nao. Haijalishi watakusema vibaya, watakunyoshea vidole. Wokovu ni vita. Wokovu ni mapambano. Wokovu sio kila mtu anakuambia bwana wewe uliokoka. Wanakuambia kwa nini umeokoka? Wewe utakuwa mjinga. Wewe utakuwa hivi. Kila mtu atakusemea maneno, lakini ndio njia sahihi ya kwenda mbinguni. Ukikubali kuokoka ndio njia sahihi ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Una neno wewe unayesikia maneno haya. Leo lazima bega liinuliwe. Lazima bega ukubali liinuliwe. Kwamba mimi sitakuwa mtu wa mizigo. Kile kiinuka mizigo ni ya kwako. Lazima ufike mahala ukatae. Hii mizigo siwezi. Yatosha. Kama kwetu hawakusoma, mimi nitakuwa wa kwanza kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Si elimu wanasema haina mwisho. Kama wanasema biashara ziendi, mimi za kwangu zitaenda kwa jina la Yesu. Mtangulize Yesu, ndiye Bwana wa miungu. Miungu yote inashindwa kwa kulitamka jina la Yesu. Inawezekana unaishi hivyo hata hujajua kwamba ninaishi kwenye nini, kwa nini na maisha kama haya, kwa nini mimi, yaani ukoo mwingine ni wa kuachika, yaani ile ni miungu walishasema. Wakikaa kidogo tu tayari, hata kama mwanaume alimpenda vizuri, ghafla kinatokea cha kutokea, wanaachana. Yaani kuna mwingine ameshaoa mara 6, kuna mwingine naye ameolewa mpaka mara 7, kuna mwingine ameolewa mpaka mara 10. Mwisho wa siku amekubali kukaa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni nini? Ni miungu. Kuna madhabahu huko, kuna miungu huko. Inasema hakuna mtu wa kuolewa, hakuna hapa, hakuna mtu wa kufanikiwa hapa, hakuna mtu wa kushika hela. Baba mmoja naye akasema, yaani ninachoshangaa mimi, nikishika hela milioni 1, baada ya muda nashangaa nina 500,000. 500,000 siwezi kwenda. Nikiwa na 200,000 nitashangaa nina 100,000. Ila ameweka mwenyewe mfukoni. Yuko vizuri kabisa. Miungu inachukua ili uendelee kuwa maskini. Unapotaka kuinuka huwezi. Mwisho akitaka mtu kulipa, ampe hapo hapo. Lakini akisema ngoja niende nazo nyumbani, haziko mfukoni. Hayo yote ni miungu. Watu wanateseka na mambo ya ajabu. Watu wamekata tamaa. Watu wameshasema hiki ni nini sasa? Lakini sisi tunapoangalia nchi yetu ya Tanzania, tukasema nchi yetu ya Tanzania haina nini? Haina dini. Ila watu wao wana nini? Wana dini. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuangalia hata ile noti ya 500 utakuta kuna joka pale, si ndio? Haina Mungu, ila watu wake ndio wana Mungu. Lakini ukiangalia ile noti, sijui ni noti ya Marekani, unaweza ukaikuta ina kitu kingine cha Mungu. Manake walianza kumwabudu nani? Mungu. Sasa kwa jinsi hiyo, manake kuna miungu ambayo tunapaswa kupambana nayo. Kuna miungu ambayo tunatakiwa tusimame na Mungu, kuiangusha chini, kuikanyaga. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Napofikiria naendelea, kumbe inabidi nifike mwisho. Iko miungu ambayo Yesu akukutanishe na watu wa kukutoa ili mwaka huu ukapate kuinuka kwa upya. Zile ratiba ulizozipanga zikafanikiwe kwa jina la Yesu. Upambane ukashinde. Kama familia yenu haisomi, anza kutamka sasa kwamba wanangu watasoma, watafika mpaka vyuo vikuu, tena watakuwa na kazi. Usisikilize kwamba unajua hata wakisoma hawana kazi. Sema wa kwangu watakuwa na kazi, maana unataka kutoka kwenye ile miungu. Kile wanachokuzuia wewe unabomoa, kile walichoweka mbele wewe unabomoa, wewe unaangusha chini kwa jina la Yesu. Unaye Yesu wa kuweza kutangulia mbele, unaye Yesu wa kuweza kukusimamisha, unaye Yesu wa kuweza kuondoa laana za mababu, unaye Yesu ambaye anaweza kubariki. Kama wewe umebarikiwa, hata wangelisema laana haiwezi kukufikia, maana uliye naye amebarikiwa. Akasema msikieni yeye, maana yeye ndiye aliyetoka juu. Huyo ndiye sauti ya Mungu, Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo yuko ndani mwako, usiogope, songa mbele na nguvu ya Mungu, songa mbele ukimtegemea Mungu. Mungu ambacho hapendi ni dhambi. Kataa dhambi maishani mwako, kataa uovu maishani mwako, ndipo utauona utukufu wa Mungu. Lazima ukatae miungu. Miungu imedhoofisha watu, miungu imemaliza watu, miungu imewafanya watu wawe mafukara, miungu imewafanya waporomoke kimaisha, miungu imewafanya watu ni waajali, miungu imewafanya watu wakutane na vitu vya ajabu maishani mwao, miungu imewafanya watu wasiolewe, watu wasikae na waume zao, kumbe ni miungu. Lakini leo hebu nenda kakatae hii miungu. Natamani kuona mtu uliokoka sasa, nenda ukaombe katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Utarudia maneno haya kwa ufupi, alafu utaenda kuomba mwenyewe na kukataa vitu ambavyo unaona vinakufuatilia. Utavikanyaga kwa damu ya Yesu na kuvikataa na kuvivua. Kama ni vazi aliyo amelivalisha, nenda kalivue sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Sema, Baba yangu, ninakuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Ninajua katika familia yetu kuna miungu, nimezaliwa ndani ya miungu, lakini nimekupata Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisamehe pale nilipokosea. Kwa jina la Yesu nilitembea bila kuelewa, lakini sasa ninaivua miungu, ninaikataa kwa jina la Yesu. Kila walichonitamkia nakikataa kwa jina la Yesu. Mashimo waliochimba wakatumbukia wenyewe mara saba kwa jina la Yesu. Kila walichokinunia katika maisha yangu wakakisemea maneno, leo nayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu nenda kaombe sasa, endelea, endelea kuomba sasa. Rikasaka bakuli bashaka, katika jina la Yesu ninaangusha kila madhabahu, ninaangusha kila mitandao, ninaangusha miungu, ninaangusha miungu ya mababu, miungu ya ukoo inayofuatilia kwa damu ya Yesu, imekamata maisha ya watu ili wasitoke, ili wasifanikiwe. Leo nayapasua kwa jina la Yesu. Enyi miungu, achilia sasa, achilia nafsi hiyo, achilia kwa damu ya Yesu. Ninatuma moto, ninatuma moto, moto kateketeze kila aina ya miungu, kila aina ya madhabahu kwa damu ya Yesu. Rikasaka bakuli boshaka, katika Yesu. Wewe ni moto ulao, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Jehova ile, wewe ni Bwana wa vita. Sante Bwana kwa neema yako, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ishiye milele. Sante Bwana kwa neema yako katika jina la Yesu. Nimwite Mchungaji Frenki aweze kushukuru kwa ajili ya leo. Karibu. Ukiwa umefunika macho, sema Mchungaji Frenki.
Tunaliinua, tunalibariki jina lako Yesu. Asante kwa neema hii uliyotukirimia siku ya leo. Tazama familia hii Bwana, wamelisikia neno lako. Hakika wewe ni Mungu. Ninaomba Bwana ukatembee kwa kila mmoja. Ninaomba Bwana ukamponye kila Katika jina lako Yesu, ninaomba Bwana ukatutengenezee njia itakayotukamilisha tuweze kufika mbele za uso wako Bwana, maana wewe ni yule jana, leo na hata milele yote. Ni katika jina lako Yesu wote tunajiweka mikononi mwako Mungu, tukiomba na kuamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mama, Mungu akubariki kwa somo zuri. Muda huu ni muda wa matangazo. Karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi, tunakushukuru, asante kwa neno lako la leo. Mungu akubariki. Leo tuna matangazo machache tu. Naomba nitangaze sadaka yetu ya wiki iliyopita, ya Jumatano iliyopita ilikuwa 132,100. Mungu awabariki kwa utoaji, ubarikiwe sana. Tangazo la pili, nikaribishe wageni, lakini kabla sijakaribisha mgeni yeyote, naomba nimkaribishe. Kuna mgeni ametutembelea leo, Mama Mchungaji Kasuga, yuko na mwinjilisti wake. Naomba mama uje utusalimie. Basi leo tumepata neema, tumetembelewa na Mama Mchungaji Kasuga na mwinjilisti wake. Karibu mama, usalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kupitia jina la Bwana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi tena kukanyaga mahali hapa. Mungu awabariki kwa ajili ya kutukaribisha. Mbarikiwe na Bwana. Nimefurahi kuwaona mnapendeza mbele za Bwana mkimsifu Bwana. Na Mungu awabariki na Mungu awazidishie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu ambaye umepata nafasi ya kumjua Mungu. Kwa kweli Mungu atusaidie, mshike Mungu vizuri kwa nyakati tulizo nazo. Mungu awabariki, msiwe na mengi. Na mwanangu hapa mwinjilisti naye awasalimie, na yule aliyekuwa anaimba ni mtoto wangu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Amen. Ukiingia nyumbani mwa Bwana uwe na moyo wa furaha. Ukimfurahia Mungu na Mungu anakuwa tayari kukuhudumia vile umeandaa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aisee, nimelipenda neno la leo, lilikuwa linanihusu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukiondoka kwenye miungu, Mungu anafanya jambo. Amen. Kwa hiyo nimekuja huku, najua Mungu kumbe alikuwa na kusudi na mimi. Jina langu naitwa Stella Simoni, natokea Uyole ya Kati, kanisa Church of God, na niko pale na mwabudu Mungu kwa Mchungaji Cuthbert Kasuga, na huyu ndiye mamangu wa kiroho. Hivi nilivyo ni nguvu ya huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki.
Simame hapa. Wapendwa, hebu tuwapokee kwa makofi mengi mengi. Matatu ya utukufu, matatu ya utukufu. Amina. Sasa naomba niwakaribishe wageni, kama kuna mgeni yoyote ambaye amekuja leo kuabudu na sisi, tunaomba asimame tumpokee na yeye. Maana hizi zilikuwa ni heshima tofauti za mama mchungaji na mwinjilisti. Naomba kama kuna mgeni. Asante. Nikupendelee basi kijana, njoo usalimie kwa niaba ya watu wote mliosimama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Baraka Christopher. Nilikuwa nafanya kazi pale. Nataka leo niabudu ibada hii wote kwa pamoja tujumuike tumwabudu Bwana.
Ila mimi bado naomba mniombee na mimi nijumuike huko.
Naomba tuwapokee jamani, ni wengi, tuwapokee kwa pamoja wote. Basi kwa nafasi hii sio na matangazo mengi, naomba nimkaribishe mkurugenzi asalimie, awe na neno la kusema na sisi. Karibu mkurugenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, nawapenda sana. Kipekee nipende kumshukuru dadangu Betty. Neno la siku ya leo limetubariki na imani limetugusa, kwa sababu tulio wengi ni Watanzania, tunatokea vijijini. Kwa hiyo wakati mwingine vijijini kunakuwa na miungu, na unapokuwa katika juhudi zako za kimaisha mara nyingi unakuwa unakwama, lakini ukija kufuatilia unagundua ni kwa sababu ya miungu. Lakini ukimkimbilia Yesu Kristo, miungu haina nafasi baada ya kupata ukombozi wa Kristo. Abarikiwe sana, na neno hili nafikiri limekwenda kutugusa wengi kwa sababu wote ni wale wale. Lakini nafasi hii pia nipende kushukuru mama mchungaji na mwanao na mwinjilisti pia kwa sababu ya kututembelea, lakini pia na wageni wote ambao mmeshiriki pamoja nasi. Tumekuwa na ibada kila siku ya Jumatano saa 8 kamili. Kwa hiyo ukiona umebarikiwa na ibada hii ukiwa katika maeneo yetu, ni vizuri ukajumuika pamoja nasi. Lakini pia nipende kuwashukuru watu wote kwa kuwa mmeweza kushiriki katika hii ibada pamoja na mvua zinazoendelea kunyesha, lakini mmeendelea kusikiliza neno la Mungu kwa utulivu. Lakini ni waase vijana, kwa kweli mahali hapa kuna wengine wachache nimeweka ni sehemu ya mapumziko, mnasinzia wakati wa ibada. Wale wenzangu wanaosinzia wakati wa ibada, naomba tujiandae ibada ijayo. Wale wanaosinzia, wazee wa kanisa, kazi yenu ni moja tu, watoeni nje, hawajajiandaa. Watakapojiandaa watarudi kwenye ibada, kwa sababu sio lazima kusali, ni hiari kusali. Sasa ukishaona mtu anatoka nje anakuja kwenye ibada alafu anakuja kulala, pamoja na neno linavyochoma namna hiyo, lakini analala, maana yake hajajiandaa kulipokea neno la Mungu na hajajiandaa kukombolewa. Sawa jamani? Kwa wale ambao wamejiandaa kukombolewa, wanapenda kusikiliza maneno ya Mungu kwa sababu wanaamini yanakwenda kutujenga na yanakwenda kutukomboa. Niseme asante sana kwa ajili ya ibada, mbarikiwe sana. Na tuendelee kupanda ibada kwa sababu moto umewaka na hakuna wa kuzima. Kwa hiyo wale wanaosinzia, maanake kazi yetu ni kuwaamsha na kuona tutatembea nao, lakini wale waliojiandaa tuendelee kutembea pamoja. Asanteni sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda huu ni mwisho wa ibada yetu. Naomba mko juu, tushukuru kwa ajili ya
Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, katika jina la Yesu, tunayo maneno ya shukrani mbele zako. Asante kwa ajili ya kutupenda upeo. Asante kwa ajili ya ibada hii nzuri ambayo Roho Mtakatifu amekuwa mahali hapa akituhudumia. Asante kwa ajili ya kusema na maisha ya kwetu. Tunakushukuru Yawe. Ilivyo wewe ndiwe Mungu wetu, tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Ni kweli kabisa, pasipo wewe hatuwezi kutoka katika miungu ambayo imetufunga. Na nia ya kusudi la shetani ni kutufanya tukae kama tulivyo, hata tusiamini kwamba Mungu upo. Lakini upo Yawe uwezaye kufungua maisha yetu. Upo Mungu uwezaye kuponya magonjwa yetu. Upo Mungu uwezaye kufungua fahamu La Yesu, ili wake zetu, waume zetu, watoto wetu, wazazi wetu, ikawe sababu ya mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya yote yaliyofanyika katika ibada hii, tunaomba yakawe baraka tunapotawanyika sasa kuendelea na shughuli zetu. E Bwana, tawanyika pamoja nasi, uso wako uende pamoja nasi, ukatuongoze kwa Roho Mtakatifu wako. Adui shetani tunakukemea katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya malipizi haina nafasi tena kwa damu ya Yesu. Tunakirudisha kwako uwepo na nguvu zako zikatufunike katika jina la Yesu